Na taarifa zetu, je, ni manufaa yapi tumepata tangu tujipatie katiba mpya? Ndio swali tunauliza tunapoadhimisha miaka 3 tangu kuidhinishwa kwa katiba mpya hapo kesho. Harakati za bunge za kubadili kifungo cha 260 kujiondoa kutoka kundi la maafisa wa umma ili mishahara yao isiratibishwe inatajika kama pigo kutokana na kwamba inahujumu sura ya 6 ya katiba, sura ya maadili na nidhamu kwa viongozi wa umma. Na basi wakikosa mtawashtaki wapi?
Matunda ya mchakato wa muda mrefu kupigania katiba mpya ndio Wakenya walikula miaka 3 iliyopita siku kama ya kesho, pale katiba ya sasa ilipoidhinishwa.
Nasi tujitoe.
Swali lakini ni tangu kuidhinishwa kwa katiba ni manufaa yapi tumechuma? Ugatuzi pengine ndio zawadi kubwa Wakenya wamepokea kutokana na katiba mpya. Fedha mashinani, kinayahe kusimamia maendeleo yao bila mwingilio mkubwa wa serikali kuu. Na huenda uhuru huu ndio sababu kuu ya sauti za kufanyika kwa mabadiliko ya katiba kupitia kura ya maamuzi ili serikali kuu itoe fedha zaidi kwa kaunti kutoka asilimia 15 hadi asilimia 40 au 50.
Hii katiba kuna mahali ambayo hatukuweka nati sawa sawa. Kwa hii mambo ya ugavi ya pesa tuliwacha mwanya pale.
Magavana, maseneta, wabunge, ma MCA na sisi zote tuwachane na maneno ya mareferendum.
Kupigwa msasa kwa maafisa wa umma kabla ya kupata ajira pia ni habari njema, thamani ya katiba mpya.
Our next nominee is Mr.
Kwa sasa mawaziri ni wataalamu wala sio wanasiasa, ni hatua nyingine. Ile kasumba ya kuwazawadia wandani wa kisiasa haipo tena. Ingawa Rais Kenyatta na naibu wake waliwapenyeza wanasiasa watatu katika baraza lao la mawaziri, idadi kubwa ni wataalamu wenye tajriba. Mzozo wa ardhi sio mgeni kwa Wakenya. Zawadi ya katiba mpya hapa ni kwamba ile mikataba ya kukodi ardhi kwa muda wa miaka 999 sasa haipo tena. Waliokuwa wakishikilia ardhi kwa kilichoonekana maisha sasa ni miaka 99 tu. Ingawa bado tume ya ardhi haijanoa makali yake kufanyia marekebisho masuala tete ya ardhi, ishara sio mbaya. Kesho tukisherehekea miaka 3 tangu tuidhinishe katiba ya sasa, hisia ni mseto kuhusiana na kauli za tubadili au tusibadili katiba. Kubwa zaidi ni wabunge kukaza kamba kubadilisha kifungu cha 260. Hapa wanataka kujiondoa kutoka kundi la maafisa wa umma, na sio wao tu. Mswada huo ambao umeshachapishwa ukipita pia utawaondoa majaji na mahakimu pamoja na wabunge wa kaunti. Hapa nia yao ni moja tu, kujiondoa kutoka meno ya tume ya Sarah Serem ya kuratibu mishahara yao. Munira Muhammad, KTN Leo.
Na basi mtazamaji, taarifa hiyo ya Munira Muhammad ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako. Hii leo tunakuuliza, je, una lolote la kujivunia miaka 3 baadaye tangu kuidhinishwa kwa katiba? Je, una lolote la kujivunia miaka 3 baadaye tangu kuidhinishwa kwa katiba? Kama ilivyo ada, tuma maoni yako kwenye nambari 8040. Mwishowe nitaweza kusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umenitumia. Namba ni 8040. Na basi mtazamaji, ni taarifa inayohusiana na kampeni ya leo. Sijui kama uko nyumbani, iwapo unaona maandishi yaliyo hapa yameandikwa hands off our elephants. Hands off our elephants. Hii ni kampeni. Afisa mmoja wa afya huko Kitui amekamatwa akiwa na pembe za ndovu 17 zenye thamani ya shilingi 800,000. Michael Kyalo Mateng'e alifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Kitui kwa shtaka la kupatikana na pembe hizo za ndovu zenye kilo 42. Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000. Kisa hiki kinakuja huku Kenya ikivalia njuga harakati za kupigana na uwindaji haramu. Kila mwaka ndovu wapatao 3600 ikiwa ni asilimia 8 ya ndovu nchini ambao huuawa na pembe zao kuchopolewa tayari kwa biashara katika mataifa ya Asia ya mbali. Na sasa tunajiunga naye mwenzangu Ali Manzu aliye katika mbuga ya wanyama pori ya Nairobi kutugusia kuhusiana na kampeni yetu ya kupambana na uwindaji haramu.
Asante sana Mary Kilobi kutoka studio. Moja kwa moja basi mtazamaji, tunakujia katika mbuga ya kitaifa ya Nairobi. Hapa ni mbuga ambayo yani katika dunia nzima inapatikana katika mji mkuu katika eneo hili la Nairobi, na ni sifa bila shaka. Lakini kando na sifa hiyo, tunaendeleza hii kampeni ya Keep Off Our Elephants, mtazamaji, ambapo tunataka kuimarisha ile idadi ya ndovu ambao tulionao hapa. Lakini kabla ya hapo, kuna changamoto kadha wa kadha ambazo tunakumbana nazo, lakini moja kwa moja niko na msemaji wa shirika hili la wanyamapori ambaye ni Paul Mbugua jioni hii ya leo. Shukran sana kwa kuweza kuwasiliana nasi. Naona mandhari mazuri sana, ni katika ile mojawapo sehemu ambayo mulichoma zile pembe za ndovu. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, cha msingi hapa ni hili tatizo tulilonalo, idadi ya ndovu wanaendelea kuuawa. Je, lina uzito gani hili kwenu ama hata kwa taifa kwa ujumla?
Niseme kuna uzito kwa taifa kwa sababu ndovu ni mnyama mmoja kati ya wale watano, kwa kimombo wanajulikana kama the big five.
The big five, yeah.
Na the big five ni wale wanyama ambao kila mtalii akija nchini humu anataka kuwaona.
Anataka kuwaona kabisa.
Na ningependa kuwakumbusha Wakenya ya kwamba tukiongea kuhusu big five hawapatikani Kenya peke yake, wanapatikana Tanzania, wanapatikana Zambia, wanapatikana Zimbabwe na kadhalika. Na sisi tukiendelea tuhakikishe ya kwamba wetu wameuawa, wale watalii ambao wanakuja kuwaona hapa wana kwingine pa kwenda.
Ndio.
Kwa hivyo tuna jukumu la kuhakikisha ya kwamba tunawahifadhi kwa sababu ni muhimu sana kwa utalii.
Ndio.
Utalii wetu wategemea wanyamapori.
Moja kwa moja idadi ya ndovu inashuka chini kufikia leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi huu wa Agosti. Je, tangu mwaka huu uanze tumepoteza idadi ya ndovu wangapi
Kufikia sasa tumepoteza ndovu 214 mwaka huu peke yake.
mwaka huu peke yake?
Na nikilinganisha na muda kama huu mwaka uliopita, idadi kidogo imeshuka.
Ndio. Ndio.
Mwaka jana wakati kama huu tulikuwa tumefika kiwango cha 240 na zaidi.
Ina maana kwamba mumeweka.
Ina maana juhudi zile tumeweka na usaidizi na support ambayo tunapata kutoka kwa serikali na wananchi kutupatia habari ambayo inatuwezesha kukomesha ama kujaribu kukomesha uuaji wa ndovu, naona kama zinaanza kulipa.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kuna sehemu hizi ambazo ndio viingilio vikuu tunavyo hapa. Kuna uwanja wa ndege, tuna sehemu ambazo ni mipaka kwenye borderline zetu hizi. Je, mumeweka vidhibiti gani kuhakikisha kwamba muna wanasa wale ambao wanaosafirisha pembe hizi haramu?
Kwanza tumehakikisha ya kwamba tunatumia mbinu za kisasa kwa sababu mnyama kama mbwa hutamdanganya.
Kabisa.
Na mbwa hata jifanya leo amechunguza huu mzigo na aone kuna kile angetakiwa kuona na ajifanye hajaona.
Aha.
Kwa hivyo tuna mbwa ambao tumewa train, na training ambayo wamepewa ni ya kuweza kunusa ile mizigo ya wasafiri na kuweza kugundua kama kuna chochote kinachohusu wanyamapori.
Aha. Aha. Ndio, ndio. Mwisho kabisa, je, wale ambao mumewakamata katika viingilio hivi, mumewafungulia mashtaka, muna sheria ambazo zinaweza kudhibiti hali hii?
Sheria ya Kenya, wanyama wetu wanalindwa na sheria ya Kenya Cap 376, na tukiwashika wowote ambao tunawashika ambao ni kwa wakati huo huwa ni washukiwa, tunawapeleka mahakamani.
Aha.
Na kufikia sasa kama mwaka huu hapa Jomo Kenyatta peke yake tumeweza kuwashika wananchi wa kutoka China watu 9, wananchi wa kutoka Vietnam 6, mwananchi mmoja kutoka Sudan, mmoja kutoka Tanzania na pia mmoja kutoka Marekani.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Na juhudi bado tunaendelea nazo na tutaendelea.
Na idadi yenu je, kumalizia tu, inatoshea?
Tungependa kuwa wengi, maana nchi yetu ni kubwa na idadi yetu si kubwa sana, lakini hiyo sio sababu ya sisi kutofanya kazi.
Aha. Ndio. Aha. Ndio, ndio.
Ati tuko wachache tuweze pengine kulegeza kamba, la hasha. Tutaendelea kutia fora na kufanya bidii kwa sababu tumepewa jukumu hilo na tuna uwezo wa kufanya vile, hata ingawa tunaomba tuongezewe idadi.
Aha. Aha. Asante sana Paul Mbugua ambaye ni msemaji katika shirika la wanyamapori kwa kuweza kufika kwetu. Mtazamaji, leo mwendo wa saa 3 vile vile tutakuwa na naibu wa mkurugenzi wa shirika hili la hifadhi ya wanyamapori la kitaifa eneo hili hili. Kwa hiyo usikose kwa mahojiano mengi zaidi katika kampeni hii ambayo pia inaongozwa na shirika lako la habari ama kampuni hii ya Standard Group. Kwako Mary Kilobi.
Asante sana Ali Manzu. Basi mtazamaji, tupate pumziko, muda usiokuwa mrefu tarejea na taarifa zaidi.